Concern yangu ni kwamba msimu huu hapa jinsi ulivyo, Yanga bado anaweza akafungika. Umeelewa? Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua Yanga atafungwa na Tabora, si ndio hivyo? Lakini Yanga akafungwa na Tabora.
Lakini si unaona
Angalia performance ya Yanga namna ambavyo wanacheza.
Lakini si unaona revival ambao wameitengeneza hapa katikati baada ya kufungwa na Tabora.
Lakini haikugarantii kwamba Yanga hawezi kupoteza, si ndio hivyo? Ndio maana mimi nikasema hata kama Simba atapoteza mechi moja au labda Yanga akapoteza mechi moja, haimgarantii kwamba moja kwa moja labda anaweza akawa bingwa, si ndio hivyo?
Ndio, of course.
Tutaanza labda kuzungumza labda fulani anaweza akawa bingwa, at least labda zibakie labda mechi tano, labda gap ilibakia labda pointi 3 au pointi 4. Hapo ndio unaweza kusema fulani anaweza akawa bingwa, lakini kwa gap ya pointi moja hauwezi ukasema labda Simba anaweza akawa bingwa au labda Yanga kampita Simba kwa pointi moja, basi kwa garanti kwamba Yanga akawa bingwa. At least tuone mechi tatu zimebakia au mechi mbili zimebakia, hapo ndio tukasema fulani ana asilimia kubwa ya kuwa bingwa. Lakini mpaka sasa hivi yoyote yule kati ya hizi timu mbili anaweza akawa bingwa na yoyote yule anaweza akapoteza ubingwa. Yeah.
Ulikuwa una raise concern hapo.
Yaani unajua mi kuna jambo mimi naamini kwanza. Inawezekana kwanza kati ya Simba na Yanga mmoja asimalize nafasi ya pili msimu huu. Naamini mmoja kati yao atakuwa bingwa, lakini kwenye kumaliza nafasi ya pili probably kuna uwezekano mmoja kati yao asimalize nafasi ya pili. Umeona? Yaani kuna namna inawezekana it's either Azam, it's either Singida Black Star, mmoja akachip kwenda nafasi ya pili. Kwa sababu ukiangalia aina ya usajili ambao Singida wameufanya na aina ya matokeo ambayo Singida wameyapata kwenye mechi zao za mzunguko wa kwanza, kama watatendi kuwa serious, waongeze wajipambo kutoka pale kwenye msimu wa kwanza, kwani kwa maana kwenye mzunguko wa kwanza kuja sasa hivi, yes they can tie, yani wana possibility ya mmoja akachipu akaingia nafasi ya pili, alafu mmoja pale kati ya Simba au Yanga, kama mmoja atakuwa bingwa, mmoja atampisha